Mkurugenzi, kwa mapato ya ndani jiji liko above 5 billion, ifanye kipaumbele, jengeni jengo la x-ray wananchi wapate huduma. Maana jiji mnakusanya hela na hizi hela tunazitoa kwa wananchi, sasa tuwarudishie kwa kuwajengea jengo la x-ray, kituo cha afya hiki kizidi kuwa bora, ili zile cases ambazo ni serious ndizo ziende kwenye hospitali za rufaa.
Pia Waziri Bashungwa amewataka wauguzi nchini kuacha tabia ya kutumia lugha chafu kwa wagonjwa pindi wanapowapatia huduma.
Toe wito kwa wauguzi wote nchini, kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya. Kuna malalamiko, baadhi ya wauguzi wanakuwa na lugha ambayo si rafiki kwa wagonjwa wetu. RMOs, DMOs, sitegemei kusikia hili hapa mkoa wa Tanga.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Adamu Malima ameiomba serikali kuvifanyia maboresho vituo vya afya vikongwe ili viweze kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Tanga hiki kituo ni kituo cha kihistoria, ni kituo cha siku nyingi, lakini haya majengo ya zamani zamani, thinking yangu mimi ni kwamba badala ya kwenda kutafuta huko ushirika, watu wamezoea hii ndio senta yao ya kuja kwa ajili ya matibabu. Haya majengo kama lile tutaenda kuangalia sijui lina miaka mingapi, lakini najua mimi kwamba Aga Khan alitoa eneo hapa 1951. That was 70 years ago, 60, 70 years ago, kwa ajili ya hospitali hii hapa. Sasa katika hali hiyo, hayo majengo ambayo ni majengo ya zamani zamani yanaweza kufumuliwa, tukaanza upya, tukaenda ghorofa mbili tatu ambazo zitakuwa na economies.
Hata hivyo, mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budenu amesema kuwa uwepo wa huduma na X-ray ni miongoni mwa huduma muhimu katika kufanya uchunguzi kwa wagonjwa.
Kituo hiki kukosa x-ray kinaweka vikwazo kwa wananchi kupata huduma ambazo zilitarajiwa. Kama mlivyoona, x-ray ni sehemu muhimu ya kufanya uchunguzi na kuweza kutoa majibu kwa wagonjwa na hao wagonjwa waweze kuokoa muda wa kwenda sehemu nyingine. Na kama mlivyosikia waziri anasema kwa majiji ambayo yameshapata zaidi ya yanakusanya zaidi ya bilioni 5 yanatakiwa yana uwezo wa kujenga na kujenga miundombinu ambayo itasaidia na kuweza kununua hata hizo x-ray.